Ilikuwa ni tarehe 30 Agasti mwaka 2019 ambapo ndio ilikuwa siku au tarehe ya mwisho Billionaire Kids au Billionaire Kid au Rich Mavoko, jina kubwa hapa mjini kuhusiana na Bongo Flava, watu wenye Bongo Flava yao. Rich Mavoko hiyo tarehe alipoachia ngoma yake mwaka jana ikawa ndo basi, yani ukimya ukatawala, ambapo uliibua minong'ono mingi sana kwa watu na mashabiki zake kwamba huyu mtu kasharogwa, kafanyaje? Yani wengine wakaongea maneno mengi sana, wengine wakasema oh, Diamond Platnumz kaondoka na nyota yake, kapotea kapotea Mavoko. Sasa baada ya watu kusema hivyo, yeye akawa amekaa kimya, hana la kusema, amechill out, yani kimya kama hasikii kinachozungumzwa masikioni au midomoni mwa watu. Yeye kazi yake kubwa aliyokuwa anaifanya ni kusikiliza mnasemaje. Watu wanaongea sana, yeye amechill, yani anasikiliza watu wanasemaje, hawezi kuongea chochote. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwake Rich Mavoko. Sasa ambapo juzi kati hivi ameachia kitu chake kipya, sio wimbo, sijamaanisha wimbo bwana, sijazungumzia wimbo, mimi sijasema ameachia wimbo, wewe ndo unakimbilia sana mbele. Yani kwenye hiyo posti hajaandika kitu, kapost kitu, amekwambia save the date, alafu akasema hivi Rich Mavoko Mintape launching, ambapo itakuwa ni tarehe 7 Agosti mwaka 2020. Kama unakumbuka inaelekea nusu, yani mwaka kama unakatika hivi, ni bado siku chache ambapo toka ilikuwa ni Agasti na sasa hivi anaachia Agasti baada ya kukaa muda mrefu sana. Kwa hiyo of course kwa watu ambao hatuangalii tarehe ngapi, tunasema ni mwaka mmoja umeshapita Rich Mavoko bila kufanya kitu kizuri masikioni mwa washabiki zake, ambapo kumekuwa na ukimya mzito. Huyo ndo Rich Mavoko. Una jambo gani la kumwambia katika hii launching au mintape yake ambayo anaiachia? Kiukweli hatujajua ngoma hata moja iliyopo humo ndani, ila yeye ndiye anajua, na unaambiwa itafanyikia pale Hyatt Regency ndipo itakapofanyikia. Una lolote la kumwambia kama shabiki yake au la? Toa maoni yako hapo kwenye komenti. Mimi Aman Sam, niambie kwenye komenti mtazamo wako wewe ni vipi kuhusiana na hii comeback yake huyu Rich Mavoko. Mimi sina mengi, ila tusubiri kazi yake kubwa ambayo anakwenda kuiachia, tutaongea mengi zaidi. Mtazamaji, bye bye.